Nawe tuimbe, tuimbe.
Tunaweza kusubiri ndoo ya maji ijae, tunaweza kusubiri msimu wa kilimo tupande, tunaweza kusubiri harusi baada ya pete, ila hatuwezi kusubiri chanjo. Twendeni tukachanje, twendeni tukachanje, chanjo salama, mama hawezi kumuuza mwana. Twendeni tukachanje, twendeni tukachanje, chanjo salama, mama hawezi kumuuza mwanaye.
Enyi ndugu zangu,
Enyi zangu wapendwa, salamu hizi ni salamu zangu za dhati, salamu za upendo, salamu zitokazo ndani funguni kwenye moyo wangu, salamu zenye dhamira ya kweli ya nchi yangu,
hizi ni uvunguni, salamu zenye dhamira ya nafsi yangu, salamu zenye maslahi mapana ya Tanzania, salamu za kujiamini na kujitambua.
zenye dhamira ya pana na nchi yangu na kujitambua
Salamu hizi zifike kwenye kila kona ya nchi hii.
kwenye kila kona ya nchi hii.
Mjumbe wa nyumba 10 wafikishie watu wako kwenye vitongoji, kwenye kata, kwenye tarafa, wilaya, mkoa na nchi yote kwa ujumla.
Wafikishie kwenye kata.
Salamu zangu zinahusu chanjo kwa usalama wetu. Zikikufikia salamu hizi, wahi kachanje. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan, hatuishi kwenye kisiwa. Sisi ni sehemu ya kijiji kinachoitwa dunia, na kwamba hata sisi ni wazazi, hivyo hatuwezi kuangamiza kizazi. Salamu Tanzania, naomba tujuzane uhalisia huu. Ugonjwa unaoitwa Uviko 19, yani COVID-19, upo na unaua Watanzania.
Upo naua,
Twendeni tukachanje.
tujinasue.
Tunaweza kusubiri ndoo ya maji ijae, tunaweza kusubiri msimu wa kilimo tupande,
Kilimo tunaweza kusubiri
tunaweza kusubiri harusi baada ya pete,
hata miaka 20 unaweza.
ila hatuwezi kusubiri chanjo. Twendeni, twendeni tukachanje, chanjo salama, mama hawezi kumuuza mwana.
Mama hawezi kumuuza mwana.
Tukachanje, twendeni tukachanje, chanjo salama, mama hawezi kumuuza mwana. Na huo ndio wimbo wetu.
Haujaisha?
Nimeamua kuwakatisha ili wapate nafasi ya kwenda kupeleka zaidi.
Ah, okay. Ah, okay.
Kwa hiyo huo ndio wimbo wetu unaoitwa Twendeni Tukachanje, chanjo salama, mama hawezi kumuuza mwana. Na kama unavyoona kinara wetu kwenye humu ndani ambaye anatuongoza ni Mrisho Mpoto, chorus ni Felix na Barnaba, mimi nimeshiriki kama sound engineer, producer, creator na final mix and mastering. Kwa hiyo muone ni jinsi gani tulijitoa kwenye muda wetu, wimbo hauna hata siku mbili, lakini tulifanya kwenye speed, tuliacha mambo yetu na kila kitu kwa ajili ya kupeleka message kwa Watanzania. Na nyinyi ndio wasemaji. Nyinyi ndio nataka mtupelekee hii message vizuri ifike. Twende tukachanje, chanjo salama, mama hawezi kumuuza mwanae. Kama ungeuzwa na mama yako wewe usingekuwa hapa leo.
Na vipo vya kusubiri lakini sio chanjo.
Sio chanjo. Ndoa tunaweza tukasubiri, pete ya ndoa tunaweza kusubiri, baada ya hapo ndo ukafunga ndoa hata miaka 20. Ukasubiri ndoa ya maji ijayo, ukaenda ukapika ndani, ukoga maharage ukarudi. Unasubiri.
Waandishi wa habari wa Tanzania wenzangu, kwanza tuwashukuru sana. Toka tumeanza kufanya hii kazi kwenye tasnia hatujawahi kupata heshima kubwa ambayo wanahabari leo mnatupatia. Wakati tuko kwenye kile chumba tulikuwa tunauliza kuna kabla presi yetu kuna presi nyingine tulikuwa tunaulizana na vijana wenzangu hapa, tukaambiwa hao waandishi wote wapo kwa ajili ya kuja kukuunga mkono kutokana na ombi ambalo uliwaomba kuzungumza nao. Tunashukuru sana ndugu zangu wanahabari. Mbele yenu mnaotuona sisi ni wasanii wa Kitanzania wazalendo kabisa. Kila mmoja atapata nafasi ya kujitambulisha na kueleza kwa nini yuko hapa. Lakini kwa utangulizi, mimi naitwa Mrisho Mpoto, Mjomba, ni msanii wa kughani mashairi, msanii anayefanya mziki wa ushairi, ushairi kwenye mziki, mziki na ushairi. Kazi yangu mimi ni kutohoa mashairi kwenye mziki. Tuko hapa kwa sababu tumepaswa kuwa hapa leo. Kama mnavyojua kwamba dunia ipo katika disaster kubwa sana ya uviko 19 almaarufu kama corona. Hili ni janga la kidunia, janga ambalo tulikuwa tunaamini litapita, lakini kutokana na muundo wake janga hili limeweza kuchukua miaka mingi, muda mrefu sasa bila kulitokomeza. Kwa hiyo jitihada mbalimbali zimejaribu kuchukuliwa na wataalam, ikiwemo kutoa namna, njia mbalimbali za kujikinga na janga hili, lakini pia watafiti mbalimbali wameingia kwenye maabara kutafuta chanjo na tiba mbalimbali kuhakikisha kwamba tunalitokomeza ili maisha yetu yaendelee. Sasa hili jambo ni kubwa, jambo ambalo limebeba sura ya kitaifa. Kwa hiyo tukakaa tukatafakari kama wasanii, kama binadamu, kama Watanzania. Nikasema nitakapopata nafasi ya kuzungumza na Watanzania, lakini nitakapata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, tukumbushane historia. Wakati tunapigana vita ya Idi Amin katika historia, wengi tumesimuliwa, ni kwamba ilipotokea jambo hili halikuwa jambo la mtu mmoja, halikuwa jambo la kitaasisi, lilikuwa jambo la kitaifa, jambo la nchi. Kila mtu alitafuta mbinu na namna mbalimbali ambavyo tunaweza tukamshinda Idi Amin. Na historia inatuambia kwamba wanafunzi walikuwa kwenye mitihani, wanafunzi wa form 6. Lakini wanafunzi wa form 6 wa miaka hiyo ambao ni wazee wetu leo walikubali kuhairisha mitihani yao waende wakaongeze nguvu. Wenye magari walijitolea magari yao, wenye vituo vya mafuta walijitolea mafuta, wenye vyakula walijitolea vyakula, ili mradi kuhakikisha kwamba jambo hili tunalifanya katika level ya kitaifa. Walifanya hivyo. Hatukumshinda Idi Amin kwa sababu sisi tulikuwa na silaha za kutosha au tulikuwa tuna nguvu kubwa, la hasha. Tulimshinda Idi Amin kwa sababu tulikuwa na umoja wa kitaifa. Kila mwenye nafasi yake alitumia, mwandishi wa habari alitumia kalamu yake, waandishi wa redio walitumia sauti zao, wanamuziki waliimba nyimbo mbalimbali za hamasa na kuhamasishana, ili mradi kila mwenye nguvu alitumia nafasi yake katika kuhakikisha kwamba tunamshinda Idi Amin. Sasa wenzetu wale kwa miaka ile walikuwa na spiriti, walitengeneza umoja wa kitaifa. Ndugu zangu, tuko hapa kutaka kuambia corona ipo na corona inaua. Corona ambao ni uviko 19, tumetohoa hilo neno, ipo na inamaliza familia nyingi sana. Unaweza usiione katika sura hiyo, labda kama haujaguswa kwenye familia yako, kama haujaguswa kwenye ndugu yako. Ndugu zangu, kuna watu wamebakia yatima, kuna watu wamepoteza wapendwa wao, kuna watu wamepoteza ndugu zao, kuna familia imepoteza watu mpaka wanne watano, familia moja. Kuna watu wanalia. Lakini jambo hili kwa sababu ya mapenzi ya Mungu na anavyotupenda nchi yetu, inawezekana kuna kundi moja alijaguswa au kuna mtu mmoja hajaguswa. Sasa mtu huyu anaichukulia jambo hili ni kama mzaha, analichukulia jambo hili ni kama la kutaka kutafuta sifa kwenye mitandao. Ndugu zangu, nataka kurudia, corona ipo na inaua. Sasa kwa nini sisi tuko hapa? Sisi baada ya kuona kwamba historia inatuambia kwenye janga la kitaifa watu wanakutana pamoja, wanazungumza lugha moja, wanakuwa kitu kimoja, sisi tukaungana, mimi na Barnaba, mimi na Feri Kano, tukasema sisi kama vijana tumeshafanya nyimbo za starehe, nyimbo za mahaba, tumeimbia mpaka mapapai, tumeimba nyimbo za mbalimbali za wapenzi, lakini tukasema kwenye hili Hebu tuache hiki ambacho tunakifanya, tutumie talanta zetu, vipaji vyetu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika mapambano haya, tuunge mkono serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na jemedali Rais wetu Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba na sisi tunaungana na dunia kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasema Tanzania sio kisiwa. Tanzania ni sehemu ya kijiji katika dunia. Kwa hiyo haiwezekani sisi tukatofautiana na ulimwengu kwenye jambo kama hili ikiwa tunaingiliana kwenye mambo mbalimbali. Watu wanaingia na kutoka, watu wanatoka na kuingia. Ndugu zangu waandishi wa habari, sisi tumetengeneza wimbo na tumekuja kwenu kwa ajili ya kuzindua wimbo wetu kama sehemu ya mchango wetu wa kizalendo kama Watanzania. Tumesema mchango wetu sisi, baada ya kusikiliza tafiti mbalimbali, baada ya kusikiliza maelekezo na miongozo inayotolewa na Wizara ya Afya, baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Rais katika hotuba yake iliyojaa mapenzi mema na nchi yake na taifa lake, ilifika wakati mpaka akaanza kwenda kuwa personal, akazungumza vitu vyake binafsi kwa ajili ya kulinusuru taifa hili. Ametuambia ana watoto, ana wajukuu, ana tamani, ana mume, vitu vyote ambavyo kama amiri jeshi mkuu binafsi ameamua kuviweka hadharani kwa lengo la kutaka Watanzania wamuelewe kwamba nia yake ni njema kuhusiana na nchi hii. Ameenda mbali zaidi, amekubali kuchanja hadharani ili mradi kuondoa sintofahamu mkusema labda Mheshimiwa Rais mbona anatuambia tuchanje, yeye hajachanja. Amepambana na akasubiri chanjo ya pamoja, amekwenda amechanja. Ndugu zangu, nataka niwaambie kuna mambo mengi yanayoendelea kwenye mitandao. Inawezekana watu yanawafurahisha baadhi ya watu kwa sababu wanapata followers, wanapata tension, lakini nilikuwa nataka kwenye jambo hili turudini kujenga umoja wa kitaifa. Wanahabari, tuendeni tukawe wamoja, tukatengeneze umoja wa kitaifa ili tuweze kujinasua kwenye janga hili la COVID uviko 19. Twendeni tukawe wamoja. Maneno na romance nyingi zinaendelea. Chanjo hii imekwenda imerudi. Ndugu zangu, chanjo haijaanza jana. Chanjo haijaanza jana. Na kwenye wimbo huu ambao tutausikiliza leo, nimewakumbusha kuhusiana na chanjo. Tulikuwa na ndui. Ndui ilisambaa kweli kweli na ilimaliza watu. Tulichanja. Tulikuwa na polio. Watoto wetu, watu wadogo walikuwa wanaumwa surua, surua ilitutesa. Watu walipata chanjo. Leo hii tunachanja homa ya ini, ni chanjo. Watoto wadogo leo hii TB, wakati anakuwa anachomwa, anapewa chanjo ya TB. Leo tunavyozungumza mtoto mdogo anapewa chanjo ya TB. Kama kuna mtu anataka kukuangamiza, anaweza kutumia hizo njia zingine. Sio lazima atumie njia hii ambayo kila mtu sasa hivi ametolea macho, anapiga kelele. Kwa nini atumie chanjo ya corona katika kukuangamiza wewe au kukufanya uwe zombi, wakati kuna chanjo nyingine zinaendelea na nyingine ziliendelea na zilikuwepo na zilikuwepo? Chanjo, wataalam, mimi nimezungumza na wataalam, nimeongea na Dr. Subi, mkurugenzi wa kinga, nimezungumza na waziri wa afya, nilikuwa nimealikwa, ni mmoja katika watu walioalikwa na Mheshimiwa Rais Ikulu. Nimeshiriki na nimesikiliza hotuba yake, nimesikiliza hotuba za wataalam, nikajiridhisha, nikachanja. Mimi nimechanja na mnaona naongea hapa nina nguvu na wala sijawa zombi, sijapungua nguvu za kiume, niko vizuri. Na ingekuwa kuna ushahidi basi ningesema labda mkamuulize mke wangu ilikuwaje baada ya kutoka kwenye chanjo. Niko vizuri kweli kweli, na mke wangu anajua hilo. Ferikano amechanja Lakini wakati tunatoka nilipokea simu kutoka kwa baba.
Kabisa.
Kama mtakumbuka Ikulu nilikuwa mimi na Ferikano. Natoka tu kwenye geti napokea simu ya Barnaba. Ananiambia nimemsikiliza Mheshimiwa Rais, nimewasikiliza wataalam, nimeona viongozi, makamu wa rais, waziri mkuu, mkuu wa majeshi Simon Sirro Na viongozi mbalimbali wamechanja. Mimi nataka kuungana na katika harakati hizi katika kuhamasisha. Kwa hiyo tuko hapa sisi tumejitolea kwa ajili ya nchi yetu kwenda kufanya hamasa na uhamasishaji, na tunaombwa kuunga mkono. Na moja ya mchango ambao tumeanza kama alivyosema Mheshimiwa Rais, wasanii wetu twendeni mkasaidie kuelimisha. Narudia tena, chanjo ni hiari. Chanjo ni hiari, sio lazima. Lakini wewe ambaye hauko tayari usimkatishe tamaa yule ambaye yuko tayari kuchanja. Tuendelee kuwasikiliza wataalamu wetu, tujiridhishe. Leo tutasoma, baada ya kuzindua tutasoma vituo vya afya, sehemu ambazo chanjo hizo zitatolewa baada ya kufanya uzinduzi wetu. Ndugu zangu, mimi nimezungumza kama Mrisho Mpoto, lakini pia ningependa kumkaribisha mmoja mmoja naye azungumze kwa feelings zake na mapenzi yake, isionekane nimewalazimisha mimi kuwa hapa. Kila mmoja azungumze anavyojisikia, anavyofeel, lakini baadaye tutasikiliza wimbo, pia tutaomba kupata maswali au kupata ushauri namna ambavyo tutawafikia watu wengi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kujitoa kwake kwa ajili ya taifa hili. Mheshimiwa Rais, kama unaniangalia, wewe ni shujaa, wewe ni mzalendo, tunakuunga mkono, tuko nyuma yako na tunaamini unakwenda kulivusha taifa hili kwenye majanga haya. Narudia tena, chanjo ni hiari. Usipoteze muda wako kupotosha umma, taifa letu likakwama tukaingia kwenye majanga. Nitarudi tena, lakini naomba waandishi wa habari mchukulie jambo hili, tuko very serious, na tungependa kuwashukuru na wadau wote ambao watatuunga mkono hivi sasa. Sisi kama watatu na wenzetu wasanii wengine, ilikuwa tuwe wengi, lakini kwa sababu tumesema elimu hii ndio inaanza, kwa hiyo tutakuja kwa makundi makundi, nyimbo zinatengenezwa na video yetu itatoka mchana, na kundi lingine la Tanzania Icons nao watakuja kutoa nyimbo, tutakuja tena tutatoa nyimbo zingine, ili mradi kwa utaratibu mdogo mdogo ambavyo Wizara ya Habari na Utamaduni wakiendelea kutusaidia kuhakikisha kwamba habari zetu zinafika, lakini Wizara ya Afya wakiendelea kutusaidia kutupatia taarifa, wakiendelea kutugaia taarifa za kiutafiti, na sisi kazi yetu ni kutafsiri lugha ya kitaalamu kwenye lugha rahisi. Ndio kazi yetu. Sisi sio wataalamu wa afya, sisi ni wasanii. Kazi yetu ni kutafsiri lugha ngumu ya kitaalamu kwenye lugha rahisi. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano. Karibu sana Barnaba. Tuimbe nawe? Tuimbe.
Tunaweza kusubiri ndoo ya maji ijae, tunaweza kusubiri msimu wa kilimo tupande, tunaweza kusubiri harusi baada ya pete, ila hatuwezi kusubiri chanjo. Twendeni tukachanje, twendeni tukachanje, chanjo salama, mama hawezi kumuuza mwana. Twendeni tukachanje, twendeni tukachanje, chanjo salama, mama hawezi kumuuza mwanaye.
Enyi ndugu zangu,
Enyi zangu wapendwa, salamu zini salamu zangu za dhati, salamu za upendo, salamu zitokazo ndani funguni kwenye moyo wangu, salamu zenye dhamira ya kweli ya nchi yangu,
hizi ni uvunguni, salamu zenye dhamira ya nafsi yangu, salamu zenye maslahi mapana ya Tanzania, salamu za kujiamini na kujitambua.
zenye dhamira ya pana na nchi yangu, na kujitambua
Salamu hizi zifike kwenye kila kona ya nchi hii.
kwenye kila kona ya nchi hii.
Mjumbe wa nyumba 10 wafikishie watu wako kwenye vitongoji, kwenye kata, kwenye tarafa, wilaya, mkoa na nchi yote kwa ujumla.
Wafikishie kwenye kata.
Salamu zangu zinahusu chanjo kwa usalama wetu. Zikikufikia salamu hizi, wahi kachanje, kama alivyosema Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, Kwenye kisiwa. Sisi ni sehemu ya kijiji kinachoitwa dunia, na kwamba hata sisi ni wazazi, hivyo hatuwezi kuangamiza kizazi. Salamu Tanzania, naomba tujuzane uhalisia huu. Ugonjwa unaoitwa Uviko 19, yani COVID-19, upo na unaua.
Upo. Naua.
Watanzania, twendeni tukachanje.
Tujinasue.
Tunaweza kusubiri ndoo ya maji ijae, tunaweza kusubiri msimu wa kilimo tupande,
Kilimo tunaweza kusubiri
tunaweza kusubiri harusi baada ya pete,
hata miaka 20 unaweza.
ila hatuwezi kusubiri chanjo. Twendeni, twendeni,
Tukachanje,
chanjo salama, mama hawezi kumuuza mwana.
Mama hawezi kumuuza mwana.
tukachanje, tukachanje.
Twendeni, chanjo salama, mama hawezi kumuuza mwana. Na huo ndio wimbo wetu.
Haujaisha?
Nimeamua kuwakatisha ili wapate nafasi ya kwenda kupeleka zaidi.
Ah, okay. Ah, okay.
Kwa hiyo huo ndio wimbo wetu unaoitwa Twendeni Tukachanje, chanjo salama, mama hawezi kumuuza mwana. Na kama unavyoona kinara wetu kwenye humu ndani ambaye anatuongoza ni Mrisho Mpoto, chorus ni Felix na Barnaba, mimi nimeshiriki kama sound engineer, producer, creator na final mix and mastering. Kwa hiyo muone ni jinsi gani tulijitoa kwenye muda wetu. Wimbo hauna hata siku mbili, lakini tulifanya kwenye speed, tuliacha mambo yetu na kila kitu kwa ajili ya kupeleka message hii kwa Watanzania. Na nyinyi ndio wasemaji, nyinyi ndio nataka mtupelekee hii message vizuri ifike. Twende tukachanje, chanjo salama, mama hawezi kumuuza mwanae.
Hawezi kumuuza mwana.
Kama ungeuzwa na mama yako wewe usingekuwa hapa leo.
Na vipo vya kusubiri lakini sio chanjo.
Sio chanjo. Ndoa tunaweza tukasubiri, pete ya ndoa tunaweza kusubiri, baada ya hapo ndo ukafunga ndoa hata miaka 20. Ukasubiri ndoa ya maji ijayo, ukaenda ukapika ndani, ukoga maharage ukarudi. Nzuri.
Unasubiri msimu wa kilimo ili upande.
Msimu wa kilimo upande, mvua haijanyesha mwaka huu itanyesha mwakani, hapana. Chanjo hatuwezi kusubiri.
Waandishi wa habari tuna
Karibisha labda maswali.
inawezekana sio wazuri sana wa press conference, tumeifanya kivyetu vyetu, lakini tunakaribisha maswali alafu ili tuweze kuambia baadhi ya vituo.
Lakini
Maana mmoja ya message ambayo tumeipata ni kwamba